Kama ambavyo tumesema, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina misingi, lakini Chama cha Mapinduzi uendeshwaji wake ni katiba, kanuni na taratibu. Nataka nikuhakikishie kwamba CCM bado iko imara, hasa katika kulinda, lakini hasa katika kuhakikisha kwamba inaendeleza msingi wake wa kuwepo kwake. Ni kweli kamati ya wabunge imeshakabidhi taarifa hiyo kwa chama, lazima nikiri, na hatua zinazofuata ni utaratibu ambao uko ndani ya chama chetu. Hiyo ilikuwa ni hatua ya awali. Kuna hatua ya pili na hatua endelevu mpaka tunafikia kwenye kufanya maamuzi. Ndio maana nasema chama hiki ni chama ambacho kinaheshimu sana misingi ya kuanzishwa kwake ambayo ni katiba, kanuni na taratibu. Nikikurudisha kwenye kanuni za maadili na uongozi, mfano kwenye jambo ambalo umeniuliza, likitoka hapo, sisi ndani ya chama chetu kuna kamati ya usalama na maadili. Tukitoka hapo ndani ya chama chetu inategemea na hoja ambayo ipo na inatakiwa kwenda kwenye ngazi gani. Ikitoka kamati ya usalama na maadili, kuna kamati kuu, kuna yale ambayo yanakwenda mashauri yanayokwenda halmashauri kuu kwa ajili ya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo nadhani kama liko jambo kama hilo ambalo linahusu swala zima la kufikishwa kwenye vikao vya maamuzi, muda ukifika tutawajuza, lakini nikiri kwamba chama tumepokea taarifa ya wabunge ama taarifa ya kamati ya maadili ya bunge, na sasa hatua iliyobakia hiyo nadhani sasa hivi bado mapema kusema nini ambayo inafuata, lakini sisi kama chama tumepokea na tunaendelea na utaratibu kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu.